Siku zote siri ya kufanikiwa ni kumchanganya adui yako asielewe wewe ni mtu wa aina gani. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa, ukienda kuwauliza siri ya mafanikio yao, watakuchanganya kichwa chako, watakwambia ni Mungu tu, na wakati na wewe uko unamtumikia Mungu yule yule na unalia kila siku, lakini swali linabakia, mbona ninamwomba sana Mungu na sipati majibu? Jibu sahihi ni lipi? Haitakiwi ueleweke juu ya adui zako. Na ina maana gani? Ukitaka kupokea katika Mungu, siku zote majibu ya Mungu huwa hayaeleweki, na hii ndio mfumo ambao Mungu alitumba katika hii dunia. Mungu akitaka kukubariki huwa anaruhusu kwanza aibu. Ile aibu inakuja kwako, ile aibu inakuwa kama blanket ama mabano. Ndani ya yale mabano ndipo panakuwa na dhahabu. Ila maadui ama watu wakiangalia wanaona aibu, hawaoni kilichopo ndani ya ile aibu. Lakini tunachokuja kukosea ni nini? Kipindi ambacho Mungu ameruhusu aibu kwako, wewe unaanza kutafuta solution ya kujisafisha juu ya watu ili ile aibu uonekanike sio ya kwako. Nataka nikwambie kuna siri ndani ya aibu, maana njia za Mungu hazieleweki. Hata wewe haitakiwi ueleweke juu ya watu. Usitumie nguvu sana kujielewesha wewe ni nani. Ukitumia nguvu sana kujielewesha wewe ni nani, ni mojawapo ya kupoteza kitu ambacho kipo ndani yako, ama ni mojawapo ya kupoteza kusudio ama baraka yako. Waliofanikiwa wote katika dunia hii, my dear, hawakuikimbia aibu, bali walijua hii aibu ina mafanikio mbele. Maana njia ya Mungu ya kumwinua mtu ni aibu. Acha hao wanaosema huyu dada hawezi akaolewa, huyu dada ndo hivi ameshachakaa huyu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, utapita katikati yao na wao watabaki wanakushangaa, na utabarikiwa katikati yao, wao watabaki wanashangaa wakijiuliza, huyu naye wa kuolewa kwa nini? Uliwachanganya au kutaka kujielezea. Ukiruhusu kufanana nao utapoteza uhalisia wako. Ukishapoteza uhalisia wako umepoteza nafasi yako. Ukishapoteza nafasi yako umepoteza baraka zako. Maana Mungu anapotaka kumbariki mtu anamwangalia mtu amekaa kwenye position gani, no matter what.